Kama unataka kufahamu kwa nini wewe unashindwa kuongea kama mzungu, basi sikiliza hii mada hadi mwisho, japo itakuwa ndefu kidogo, ila ukibaki na mimi mpaka mwisho, kuna kitu utakuwa umepata kutokana na hii mada. Watanzania wengi wakiwa wanaongea kizungu wataongea kama hivi: Hello, my name is Hassan. I come from Tanzania. Yesterday I came here. Ila kama ni mzungu utasikia anaongea hivi: Hello, my name is Hassan. I come from Tanzania. Yesterday I came here. Hasa kuna tofauti gani kwenye hizi sehemu mbili ama hizi kauli mbili za watu wawili wakiongea lugha moja ambayo ni Kiingereza? Kama utasikiliza vizuri utagundua ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mzungu anabadilisha kwenye kauli yake na kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtanzania anabadilisha kwenye kauli yake. Mfano, intonation. Intonation ni pale ambapo unapandisha sauti ama unashusha sauti yako. Kwa hiyo kwa mfano, Mswahili atauliza swali hivi kwa Kiswahili, unaenda wapi? Na hali kadhalika akiwa anaongea Kiingereza atarudia sauti ile ile kwa maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo atasema where are you going? Ila mzungu akiwa anaongea Kiingereza hatopandisha hivyo sauti. Akiwa anauliza swali lake utasikia where are you going? Atasema where are you going? Kwa hiyo kama kitu ambacho utatoka nacho kwenye hii mada ni kimoja, basi kiwe hiki ya kwamba unavyopandisha sauti yako na kuishusha ina determine sauti gani au lafudhi gani itatoka ndani ya mdomo wako. Ukiuliza maswali kwa kupandisha sauti, itatoka lafudhi ya Kitanzania, where are you going? Ila ukiuliza swali kwa kuacha sauti yako ikawa flat, itatoka lafudhi ya Kiingereza, where are you going? Kitu cha pili ambacho inabidi uelewe ni kwamba Waingereza sehemu za A huwa wanaitamka kama A, na kuna muda mwingine inabadilika, ila sehemu nyingi inatamkwa kama A. Watanzania sisi sehemu nyingi za A tunatamka E. Kwa hivyo mzungu atasema baby, Mswahili atasema baby. Mzungu atasema came, Mswahili atasema came. Mzungu atasema take, Mswahili atasema take. Kama utaweza kujiengua kwenye hizi a kuzitamka kama e, ukaanza kuzitamka kama a, utakuwa umebadilisha kitu kikubwa sana kwenye matamshi yako ya Kiingereza na utaanza kutamka kama mzungu. Siku ya leo nitaishia hapa. Andika hapo chini kama kuna kitu umejifunza kutokana na hii video. Kama umejifunza kitu kutokana na hii video na unataka uweze kuongea Kiingereza kama wazungu wenyewe, basi ingia Play Store, download application yangu inaitwa Easy English TZ. Kisha mule nimeweka video nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe kuepukana na matamshi kwa lafudhi mbaya ya Kiingereza na uanze kutamka kama Mwingereza. Asante.